Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu wa Islamu, katika darsa iliyotangulia tulieleza namna Rasul sallallahu alayhi wasallam alivyofurahi pindi alipoona viongozi wa Makka waja Madina wao wenyewe kwa khiari yao na wanaingia katika Uislamu. Na katika msafara mmoja waliambatana watu watatu, Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu pamoja na Amr ibn al-As radhiyallahu anhu pamoja na Uthman ibn Talha radhiyallahu anhu. Uthman ibn Talha radhiyallahu anhu tulimwangazia katika darsa ya jana na tukaeleza ya kwamba pindi tutakapokuwa ni wenye kuangazia Fathu Makka, pindi Makka ilipokombolewa na kuingia katika mikono ya Uislamu, kuna tukio lilitokezea na tuligusia katika darsa ya jana na tutafafanua kwa undani katika darsa za usoni. Kadhalika tukamwangazia as-sahabi al-jalil Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, namna alivyoingia katika Uislamu, na pia leo tutakuwa ni wenye kumwangazia Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu ardhahu. Na Khalid ibn al-Walid alipoingia katika Uislamu, jambo hili lilikuwa ni bishara kwa watu wa Madina, na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa yutarajia kwamba Khalid ataingia katika Uislamu, na alikuwa yajua kwamba ni muda peke yake, it's just a matter of time, Khalid ataingia katika Uislamu, kama ilivyopokewa katika Dalail an-Nubuwa ya Imam al-Baihaqi rahimahullah. Wacha tumpatie fursa Khalid ibn al-Walid atueleze vipi aliingia katika Uislamu. Nitasoma kwa Kiarabu na kufasiri na kufafanua. Asema Khalid radhiyallahu anhu, wa huwa yatahaddathu an qissati islami, akizungumzia juu ya kisa chake kilichompelekea yeye kusilimu. Qala radhiyallahu anhu, lamma arada Allahu azza wa jalla ma arada bi min alkhair qadhafa fi qalbi alislam wa hadara rushdi. Asema long story short, pindi Mwenyezi Mungu alipoamua kuniongoza akanitakia kheri, alitia moyo wangu ndani ya moyo wangu Uislamu, wa hadharani rushdi, na akili yangu ikanirudia, nikaanza kuona mambo vile ilivyo, kwa sababu huenda waona mambo lakini sivyo vile unavyoona. Waona kitu lakini vile unavyoiprocess kwa akili yako unakuja na natija tofauti. Lakini siku Allah aliponitakia khairi na siku Allah akaingiza Uislamu ndani ya moyo wangu, akili yangu ilinirudia, nikaona mambo vile ilivyo. Akajua ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapata ushindi, akaona ya kwamba Quraish watashindwa. Asema niliona kila kitu kwa uwazi. Asema nikajua na nikaona kwamba dini ya Kiislamu ndio dini ya haki. Kadhalika nikaona kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki. Asema siku hiyo ilipofika, qultu, nikajiambia, yeye mwenyewe ajizungumzisha, qad shahidtu hadhihi almawatin kullaha ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asema mimi nimesimama dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumpiga vita. Falaysa mawtinun ashhaduhu illa ansarifu wa ana ara fi nafsi anni mudhi'un fi ghairi shay. Asema na kila nikihudhuria katika vita, nilihudhuria katika vita vya Badr, nilikuwa katika safu ya makafiri.
Nampiga vita Mtume Muhammad. Kila nikienda vita kumpiga vita, nikirudi kwetu Makka napiga mahisabu, hivi ni sawa kweli tunavyofanya? Asema katika vita vya Uhud, nilipokuwa sababu ya Waislamu kupigwa vita, kwa sababu mwanzo wa vita vya Uhud Waislamu walipata ushindi. Kisha Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu alipoona pengo akazunguka. Asema baada ya vita vya Uhud najiuliza, hivi ni sawa kweli? Baada ya vita vya Ahzab najiuliza. Asema hakuna vita ambapo naenda kumpiga vita Mtume Muhammad pamoja na masahaba zake ila nakuwa ni mwenye kujiuliza maswali, na najua ya kwamba hivi vita vina mwisho, kwa sababu kila nikienda kumpiga vita Muhammad SAW alaihi wasallam naona vipi jeshi yake inavyokuwa na idadi, wanakuwa wengi Waislamu na wafuasi wanazidi kuwa wengi. Every time nikienda naona hali ni tofauti na vile ilivyokuwa hapo awali. Nilipoenda vita vya Uhud ilikuwa tofauti na hali ya vita vya Badr. Nilipoenda vita vya Ahzab niliona hali ilikuwa tofauti na vita vya Uhud. Every time naona Mtume Muhammad yapanda akipanda, na sisi tuenda chini tukienda chini. Asema hali kama hii mpaka ilipofika hali ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoamua kuja Makka kufanya umra, na hatukufurahia kama watu wa Quraish, tukatoka kwenda kukutana naye nje ya Makka, sehemu inayojulikana kama Usfan au Asfan. Asema tukakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na jeshi la maadui, akiwa pamoja na masahaba na mimi nikiwa katika jeshi la maadui. Tumekuja kumzuia Mtume Muhammad, hakuna kuingia Makka. Wakaswali salatu dhuhur sehemu ya Asfan, tukawa tuwauliza tuwavamie tusiwavamie. Katika hali ya kuulizana tayari Waislamu washamaliza kuswali swala dhuhur dakika 10 15. Tukasema ikifika wakati wa salati al-asr tutawavamia. Wakaamua wakakubaliana. Lakini ilipofika salati al-asr, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwaswalisha masahaba zake swala ambayo si swala ya kawaida, salati al-khawf. Na salati al-khawf tuliangazia katika darsa ya Sulh al-Hudaybiyah. Wakaweka safu mbili, safu ya kwanza wanaswali, safu ya pili wanaangalia maadui wamebeba upanga. Wakimaliza rakaa zao wanarudi nyuma, wanashika upanga. Wale ambao walikuwa wakilinda Waislamu wanaingia katika swala, wanajiunga swala nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulifafanua katika darsa za nyuma. Almuhim, asema salat al-asr Waislamu waliposwali, tulikuwa tuwajua namna Waislamu walivyokuwa wakipenda salat al-asr, kwa sababu hakuna swala bora katika swala tano kama vile salatul asr, na walikuwa wakithamini salatul asr zaidi ya watoto wao, zaidi ya nafsi zao, zaidi ya mali yao. Hivyo ndio walivyokuwa masahaba, namna walivyokuwa wakichunga salatul asr. Asema twajua vile wanavyoipenda salatul asr, tutawavamia. Lakini ilipofika salatul asr, ar-Rasul alipowasalisha masahaba, basi swala hiyo ilikuwa ni tofauti na vile walivyozoea. Ikawa wanaswali salatul asr kama vile walivyoamrishwa wakiswali salatul khawf. Asema qultu ar-rajulu mamnu, huyu mtu amejuaje kwamba tunataka kumvamia salatul asr? Huyu ni mtu ambaye ana jambo ambalo linamhifadhi, na anayemhifadhi ni nani? Allah. Qala faftarakna, tulipoona kwamba hapa hakuna kuvamia, hatuwezi kuwaua, Asema tukaona hapa hakuna njia, kila mmoja akaenda njia zake. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kukubaliana na Quraish ya kwamba mwaka huu hatutafanya umra, lakini mwaka ujao tutakuja kulipiza umra hii ambayo tumekatazwa. Quraish wakasema sawa, wakaekeana masharti, watakaa Makka siku 3, hakuna kuingia na silaha, mambo mingi wakakubaliana. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akarudi zake Madina bila kufanya umra, akawa ni mwenye kuchinja iwe ni makafara kwa yale aliyofanya fidia. Asema tulipoona sulhul Hudaybiyah na kwamba for the first time vita haijatokezea baina ya Waislamu na Quraysh, na wameandikishana na wakakubaliana, wakaandikishana mkataba. Qultu fi nafsi ayi shay'in baqi, kama Quraysh pamoja na Waislamu wameandikishana mkataba wakakubaliana, nitaenda wapi mimi? Akasema aina almadhhabu ila an-Najashi faqad ittaba'a Muhammad wa ashabahu indahu aminu. Akasema wacha basi niende kwa An-Najashi. Lakini akajiuliza, niende kwa An-Najashi nikafanye nini? Yeye mwenyewe ameingia katika Uislamu na wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako kwake katika hali ya amani. Akasema nitaenda kwa Herakl. Akajiuliza, fa akhruj min dini ila nasraniyatin au yahudiyya fa uqimu ma'a ajamin tabi'in min ma'a aibi dhalik au uqimu fi dari fi man baqi. Sasa asema kama siwezi kwenda kwa Najashi niende wapi? Kwa Herakl, Hercules. Alafu nikienda pale nitoke katika dini yangu niwe Mkristo, kisha niwe katika watu ambao si damu yangu wala hawazungumzi lugha yangu, ama nibakie na hawa Quraish wachache waliobakia katika mila za baba zao katika Maka. Mwisho akaamua kubakia pamoja na Quraish, wala hakuenda popote. Lakini asema nilikuwa naona kila ishara namna Allah anavyomnusuru mtume wake from one step to another. Tumomba Allah anusuru ndugu zetu waliokuwa Gaza. Ayuha alahibba, ikaja mwaka unaofuata Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaja kulipa ile umra ambaye alikatazwa kufanya, umratul qadha. Katika hali kama hiyo, asema mimi nilishindwa kukaa Makka kuona Waislamu wakiingia, nikakimbia. Asema nikaenda zangu, wala sikuja Makka wala sikushuhudia Waislamu wakiingia Makka pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Al-Walid ibn Al-Walid alinitafuta akaniulizia, na aliingia Makka pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kutekeleza umra. Yeye ni Muislamu, lakini mimi sipo katika dini ya Kiislamu. Aliponiulizia falam yajidni, na aliponitafuta fatalabani falam yajidni, alinitafuta na wala hakunipata. Na Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amuuliza Al-Walid, ndugu yako Khalid yuko wapi? Ewe Al-Walid ibn Al-Walid, ndugu yako Khalid ibn Al-Walid yuko wapi? Namtafuta, mbona simuoni hapa Maka? Na mazungumzo naye. Asema yeye si mtu ambaye ana ujinga, ni mtu Allah amempatia akili, na mimi nina imani kwamba akili yake itamuongoza katika Uislamu. Sasa aliposikia hivyo Al-Walid ibn Al-Walid akamwandikia barua ndugu yake Khalid ibn Al-Walid. Khalid akasema wakataba ilayya kitaban, akaniandikia barua akisema fihi, ndani yake akiniambia bismillahir rahmanir rahim, amma ba'd. Ndugu yangu anza barua kwa kuandika bismillahir rahmanir rahim, amma ba'd, Kisha ndugu yake Walid amwambia Khalid, fa inni lam ara a'jaba min dhahabi ra'yika 'an al-islam wa 'aqluka 'aqlak wa mithlu al-islam yajhaluhu ahad. Asema mimi nashangazwa na kustaajabishwa na vile unashindwa kufahamu kwamba Uislamu ndo dini ya haki, na akili ambayo uliokuwa nao bainao ulikuwa ujue, wa aqluka aqlak, akili ambayo Allah aliyekupa, na vile ninavyokujua ndugu yangu, namna unavyokuwa na ubusara. Asema bainao utakana wewe ushakuwa Muislamu wewe. Wa mithlu al-islam yajhalu ahad, yani mpaka sasa wataka kuniambia hujaona uzuri wa Uislamu na kwamba Uislamu ndo dini ya haki? Yani mpaka sasa kuna mtu ashindwa kufahamu hili, na baya zaidi wewe umeshindwa kufahamu, na navyokujua the way you're so intelligent, watakana huwa umefahamu kwa bainao. Nini nakuzuia usijiunge katika Uislamu? Kisha akamwambia qad sa'alani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anka, aliniuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoingia Makka, akaniuliza aina Khalid, ndugu yako Khalid yuko wapi? Ar-Rasul anakuulizia wewe, auliza juu yako wewe Khalid. Faqultu, nikawa sina jawabu la kumpatia Mtume sallallahu alayhi wasallam niliposikia umekimbia Maka eti wameingia Uislamu na wewe ukakimbia, nikashindwa kutoa jawabu, nikasema yati Llahu bih, Allah atamleta ya Rasulullah, Allah atamleta Khalid. Ar-Rasul akaniambia ma mithluhu yajhalu al-Islam, yeye si mtu ambaye ashindwa kujua Uislamu. By now, hivi sasa Khalid yajua kwamba Uislamu ni dini ya haki, na nasema hivyo kwa sababu ya akili aliyokuwa nayo na busara na uwerevu and the sharpness and the intelligence and the brightness aliyokuwa nayo. By now Khalid atakana ajua kwamba Uislamu ni dini ya haki. Kisha akasema walau kana ja'ala nikayatahu wa jiddahu almuslimina ala almushrikina kana khairan lah, na hizi vita anavyofanya na nguvu zake anazotumia kuwapiga vita Waislamu, angeitumia kuwapiga vita ushirikina, ingekuwa ni khairi kwake. Wala qaddamnahu ala ghairihi, na angekuwa baina yetu hivi sasa, mimi Khalid ningemtanguliza mbele ya wengine kwa sababu ya akili na uwerevu na ushujaa na ushupavu alikuwa nayo. Angekuwa yuko na sisi Waislamu, tungemweka katika safu za mbele, tungemfanya awe kiongozi wa jeshi, tungemtumia katika khairi, hatungembakisha nyuma. Alwalid asema hivi ndivyo Ar-Rasul anavyosema juu yako ewe Khalid, fastadrik ya akhi ma qad fat, ewe ndugu yangu umepitwa, fanya haraka uwai, fanya haraka udiriki. Waqad fatatka mawatina saliha, na fursa nyingi ishakupita tayari, usiendelee kupitwa, amka, zinduka. Ayuha alahibba, Khalid asema radiyallahu anhu, falamma jaani kitabuhu nashittu lilkhuruj wazadani raghbatan fi lislami wa surriya an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, iliponijia barua ya ndugu yangu na ujumbe alioniandikia na namna ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alivyoniulizia, ikazidisha hamu yangu ya kutaka kuingia katika Uislamu, japokuwa wao walikuwa hawajui kwamba mimi nilikuwa tayari kuwa Muislamu, lakini pindi waliponiandikia ujumbe huu hamu yangu ikawa ni kubwa zaidi. Qala, nikalala usiku, wa raaitu fi naum, na katika usingizi nikaota ndoto, na ndoto niliyoota kaanni fi biladin dayiqatin jadba, kana kwamba niko katika ardhi iliyokuwa na dhiki na ukame na imekauka. Fakharajtu, na natoka katika ardhi hiyo iliyokauka. Qala fakharajtu ila biladin khadra'in wasi'a, nikawa natoka katika ardhi hiyo Naelekea katika ardhi iliyokuwa pana na iliyokuwa kijani, it is green. Faqultu inna hadha la ru'ya, nilipozinduka kutoka usingizi nikasema kwa hakika ndoto hii ni ndoto inabeba maana fulani. Asema nikamtafuta atakayenifasiria ndoto hii, nikampata Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, na miongoni mwa sahabi ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia uwezo wa kufasiri ndoto kama vile Nabillahi Yusuf alayhi salam alikuwa na uwezo wa kufasiri ndoto, Abu Bakar radhiyallahu anhu pia alipewa ilmu hiyo na Allah jalla fi'ala, kiasi cha kuwa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baada salati al-fajr akimaliza kuswali alikuwa akiuliza masahaba, kuna mtu ameona ndoto nimfasirie? Sahabi mmoja asema, ya Rasulullah, nimeota kadha wa kadha. Abu Bakar radhiallahu anhu asema, ya Rasulullah, naomba unipe ruhusa nimfasirie ndoto yake. Amwambia, tafadhali fasiri. Kisha yomfasiria ndoto yako ni kadha na kadha na kadha. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam amwambia, umepata na sehemu fulani hukupata. Katika masahabi ambao waliopewa ilmu ya kufasiri ndoto ni Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Khalid ibn al-Walid asema, nikamtafuta Abu Bakar Siddiq nikamweleza juu ya ndoto yangu. Najua ndoto hii si ndoto ilikuwa ovyo, najua imebeba maana fulani. Nimeota nimetoka katika ardhi ambayo inabanwa na pia ardhi imekauka, naelekea katika ardhi ambayo iko pana na ni green na ni kijani, mvua imenyesha na kuna neema. Hebu nieleze. Qala qultu la adhkurannaha li Abi Bakr fadhakartuha, nikasema hii nitamweleza Abu Bakar anieleze, na akanitajia. Baadaye alipokutana na Abu Bakar alimweleza hiyo ndoto baada ya kusilimu. Abu Bakar radhiallahu anhu akamwambia, huwa makhrajuka alladhi hadaka Allahu lilislam wadhiqi alladhi kunta fihi shirk. Ndoto hiyo maana yake ni kwamba umetoka katika ushirikina, dhiki, tabu, na ukaingia katika Uislamu, sehemu iliyokuwa pana na khairi na kijani. Akamfasiria maana ya ndoto ni hivyo. Je, watu wako zama hii watu wanaofasiri ndoto? Wako. Na nimebahatika juzi nimemwona mmoja, usiniulize namba yake, lakini kuna sheikh mmoja masha Allah, yani Allah amemfungulia, hayuko Kenya, aitwa Sheikh Abdul Hakim Sheikh Ali Sufi, ni ndugu yake Sheikh Abdul Rashid Sheikh Ali Sufi. Sheikh Abdul Hakim Sheikh Ali Sufi yuko Qatar, kwa hivyo mtafuteni yuko Qatar. Subhanallah, Allah amempatia ufahamu wa kufasiri ndoto. Almuhimu wako mpaka sasa, lakini pia wako wengine waongo. Lazima uangukie mtu mzuri bahati yako, lakini mtu ambaye atakakufasiri ndoto, huyo ni mtu nimemwona ni mtu wa khairi, na kuna ndoto kadhaa amefasiri na ikawa hivyo hivyo. Na hii ni nur min Allah, Mwenyezi Mungu mpatie anayetaka. Alhasil, akamfasiria na akamweleza maana hiyo ndoto. Labda niongeze nukta, msijishughulishe na ndoto, nimeota, nimeota. Si vizuri kila saa kutaka kujua maana, kwa sababu ndoto ni aina tatu. Kuna ndoto kutoka Mwenyezi Mungu kama vile Khalid alivyoona, na kuna ndoto kutoka shetani, wafukuzwa, wafukuzwa, wanyongwa, washindwa kupumua, hizi kutoka shetani, wakimbizwa. Na kuna ndoto jambo ambalo unalifikiria wewe mwenyewe mchana mzima ulikuwa unafikiria contract, ukilala umeota umepata contract. Sasa usiseme hiyo ndoto hiyo imeenda, hiyo imeenda, haijaenda, ni kitu ulikuwa unafikiria the whole day. Kwa hivyo ndoto ni aina tatu, ndoto ni aina tatu. Kuna ndoto kutoka Allah, kuna ndoto kutoka shetani anakushawishi, na kuna ndoto ni wewe mwenyewe, you've been thinking all day about it, na inakuwa hivyo. Alhasil, Hii ni faida, ni nukta tu nimesema nieleze. Asema nilipoota ndoto hiyo, baadaye nilikuja nikamwona Abubakar, nikamuuliza, akanieleza maana hiyo ndoto, akaniambia ni kwamba Mwenyezi Mungu amekutoa katika ushirikina ambayo ndo ardhi ilikuwa na dhiki, ilikuwa na ukame. Allah amekuleta katika Uislamu ambayo ni pana na ni neema. Ayuha alahibba, Khalid ibn al-Walid akasema mimi nitaanza kulingania watu, siwezi kuingia Uislamu peke yangu, acha nianze kuwafundisha watu juu ya Uislamu. Asema nikamwendea Safwan ibn Umayya, nikamwambia Safwan, ama tara ma nahnu fi, wewe huoni sisi tuko katika njia iliyokuwa mbaya? Waqad dhahara Muhammadun ala al-arabi wal-ajam, na Mwenyezi Mungu namna anavyozidi kumpatia nguvu Mtume Muhammad juu ya Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Falau qadimna ala Muhammadin fattaba'nahu, waonaje tuende tufate dini ya haki na tumkubali Mtume Muhammad kama ni mtume wa Mungu na tuwe ni wafuasi wake, kuna shida gani? Fa inna sharafu Muhammadin lana sharaf, utukufu wa Mtume Muhammad ni utukufu wetu. Akakataa Safwan ibn Umayya, akamwambia lau lam yabqa ghairi mattaba'tuhu abada, akamwambia kila mmoja awe Mwislamu, abakie mtu ambaye si Mwislamu ingekuwa ni mimi. Dunia nzima ikimfuata Muhammad abakie mtu mmoja, huyo mtu ni mimi, mimi siwezi kumfuata. Asema nikaachana naye nikamtafuta Ikrima ibn Abi Jahl. Ikrima ni mtoto wa Abi Jahl, Firaun hadhihi al-umma. Asema nikamwendea nikamwambia, ingia katika Uislamu, twende tufuate, tumfutue wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huoni ni dini ya haki? Huoni kwamba sisi tuko kwa makosa? Mpaka lini tutakuwa hivi? Ikrima akampatia jawabu lile lile aliyempatia Safwan, akamwambia angalia, sisi hatuingii. Basi akajua kwa nini wao wana hasira na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Safwan ibn Umayya babake aliuawa katika vita vya Badr na ndugu yake pia. Ama Ikrima babake Abu Jahl pia aliuawa katika vita vya Badr, lakini baadaye Ikrima atakuja kuwa Muislamu pia, mtoto wa Abu Jahl. Ikrima pia atakuja kusilimu. Sasa Ikrima akamwambia, lau watu wote wawe Waislamu, mimi siwezi kuwa Muislamu. Basi akachana naye, akamtafuta Uthman ibn Talha ambaye tulimwangazia jana. Uthman ibn Talha akakubali, akasema it's about time, imefika wakati. Tufanyeje? Tuanze safari, tufunge virago, tutoke usiku watu wasituone. Wakaagana wakutane sehemu fulani ambayo inajulikana kama Yajaj. Walipofika sehemu hiyo wakakutana pale, wakaanza msafara kuelekea Madina. Wakafika sehemu inayojulikana kama Hada au Hadati, wakakutana na Amr ibn al-As wakiwa wawili. Amr ibn al-As akamwambia marhaban bilqaum, wakamwambia faqulna wa bik aina masirukum wama akhrajakum, mwelekea wapi na ni nini kilichowatoa Makka? Asema tumetoka kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumetoka tuingie na tujiunge katika dini ya Kiislamu na tuwe wafuasi wake. Kwa hakika tumeona sisi tumepotea. Amr akasema niwaambie kitu. Naam, tuambie. Wadhaka alladhi aqdamani, mimi pia nimekimbia, nataka kuwa Muislamu, naenda Madina. Basi wakasuhubiana watatu wakaingia Madina. Qala Khalid fastahabna jami'an, walikuwa wawili wakawa ngapi? Watatu. Qala fastahabna jami'an hatta dakhalna almadina, mpaka tukaingia Madina. Qala fanakhna bidhahri alharrati rikabina fa ukhbira bina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fasurra bina, tukaeka mizigo yetu, wanyama tukawafunga vipandio, tukaelekea habari zikafikishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Khalid ibn al-Walid yuko pamoja na Uthman ibn Talha, yuko pamoja na Amr ibn al-As, na wote watatu wataka kujiunga katika Uislamu. Ar-Rasul akafurahi, akafurahi sana, asema habari zetu zilimfurahisha kwamba tumekuja kwake.
Qala falabistu min salihi thiyabi, asema nikaangalia mizigo yangu, nguo ilikuwa bora zaidi ndio nikavaa, my best cloth, naenda kukubali Uislamu. Qala thumma amadtu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tukawa sasa tuelekea kwa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hali ya msafara, falaqiyani akhi, ndugu yangu naye aja mbio yanitafuta, Alwalid ibn Alwalid, tukakutana naye njiani, akaniambia asri', haraka upesi, fa inna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qad ukhbira bika fasurra biqudumik. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amepata habari kwamba umekuja kusilimu na amefurahia mno, wa huwa yantadhirukum, na yuwangojea nyote watatu. Asema tuliposikia hivyo, fa asra'na almashi, tukaanza kutembea haraka. Fattala'tu alayhi fama zala yatabassamu ilayya hatta waqaftu alayhi. Asema katika hali ya kukimbia namwona ar-Rasuli yuko pale amesimama yonisubiri, na kila nikimkaribia ar-Rasul amesahau yale niliyofanya katika vita vya Uhud, amesahau yale niliyofanya katika vita vya Khandaq, amesahau ya kwamba mimi nilikuwa sababu ya yeye kupasuliwa na kupigwa mawe. Yote ar-Rasul alisahau. Akasimama ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, fama zala yabtasimu ilayya, akawa ar-Rasul yafurahi kulipokea, he's smiling. Qala hatta waqaftu alayhi, mpaka nikaja nimesimama mbele yake. Fasallamtu alayhi binubuwa, kwa mara ya kwanza nikamsalimia huku nikikiri kwamba ni mtume, nikasema assalamu alaykum ya nabii Allah. Faradda alayhi salama biwajhin taliq, akapokea salamu kwa uso wa furaha, akasema wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla hajazungumza, faqultu, nikasema inni, kwa hakika mimi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, mimi nakubali ya kwamba wote tuliokuwa tukiwaabudu walikuwa hawafai kuabudiwa, anayestahiki kuabudiwa ni Allah peke yake, na nakubali na natoa ushahidi ya kwamba wewe ni mtume wa Allah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema alhamdulillahi alladhi hadak, namhimidi Allah yule ambaye amekuongoza. Qad kuntu ara laka aqlan rajawtu an la yuslimaka illa ila alkhair, na nilikuwa najua wewe ni mtu una akili, nilikuwa na matarajio makubwa ya kwamba mwisho wako itakuwa katika khairi ya kuingia katika Uislamu. Hili nilikuwa natarajia. Ar-Rasul aliposema hivi, na roho yangu nahisi uzito kwa mateso niliyowaletea Waislamu na kwa dhiki niliyowasababishia Waislamu na namna walivyouawa kina Hamza, yote sababu ni mimi. Ar-Rasul alipopigwa mawe sababu ni mimi. Masahaba kuuawa 70 vita vya Uhud sababu ni mimi. Nikahisi uzito mno mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qultu ya Rasul Allah qad ra'aita ma kuntu ashhadu min tilka almawatin alayk mu'anidan 'anil haqq. Ya Rasul Allah, ulikuwa waniona namna nilivyokuwa nikiyafanya na matendo niliyoyatenda dhidi yenu, na nilikuwa na inadi, nilikuwa najua mko katika haki, lakini nilifanya kusudi kuwasikiza watu na kuwapiga nyinyi vita. Fad'u Allah yaghfiraha li, niombee Allah, niombee na muombe Allah anisamehe, niombee na muombe Allah anisamehe. Ar-Rasul akasema usiogope. Akamwambia alislamu yajubu ma kana qabla, umeingia katika Uislamu, yale uliyofanya yote yamefutwa, usiwe na hofu. Allahu akbar. Akamwombea akasema Allahumma ighfir li Khalid bin Walid, e Mola msamehe Khalid bin Walid, kullama awda'a fihi min saddin an sabilik, kwa yote aliyoyafanya kukupiga vita wewe na kupiga vita dini yako na njia yako. Ya Rabbi msamehe Khalid bin Walid. Ayuha alahibba, hii ni dars.
Wewe ukiwa na ubaya kiasi gani, hauwezi kumshinda Khalid ibn Walid. Lakini alipokubali imani akaamua kubadilisha mwenendo wake, Allah alimkubali. Na wewe pia Allah yuweza kukukubali. Usione kwamba uko mbali, wallahi wewe uko karibu zaidi kuliko Khalid. Khalid asema baada hapo Amr ibn al-As akaja akatamka shahada, Uthman ibn Talha naye akawa ni mwenye kutamka shahada, na ilikuwa ni mwaka wa 8 katika mwezi wa Safar. Khalid ibn Walid akaamua, madamu nimetumia nguvu zangu na akili yangu na ushupavu wangu na ushujaa wangu kupiga vita dini ya Allah, umri wangu uliobakia yote nitaitumia katika kuitetea dini ya Allah. Haikuchukua muda, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akiingia Makka, Fathul Makka, kwenda kuirudisha Makka ingie katika mikono ya Waislamu, katika jeshi aliwemo Khalid ibn al-Walid. Katika vita vya Hunain alikuwepo Khalid ibn al-Walid. Ar-Rasul akamfanya kiongozi, alitimiza ahadi yake Ar-Rasul. Akasema Khalid angekuwa na sisi tungemfanya kiongozi, na akamfanya we kiongozi katika baadhi ya sehemu. Akawa Khalid al-Walid atetea Uislamu hata baada ya mtume kufa, kwa sababu ar-Rasul alipokufa salawatu rabbi wa salamu alayhi, wakatokezea watu wakasema sisi hatutoi zaka, tutoka katika Uislamu. Yeye akaongoza jeshi na kuwapiga vita watu, wakawa ni wenye kurudi nyuma. Wakatokezea mitume wa uongo wanaodai kwamba wao pia wametumwa na Allah, akiwemo Musailamat al-Kadhab, akawa yeye yuko katika jeshi kwenda kumpiga vita na kummaliza. Akaendelea mpaka Iraq kuingia katika nchi ya dola ya Kiislamu, sababu ni Khalid bin Walid. Akawa yuko katika jeshi ya Sham, Uislamu kuenea mpaka Lebanon, mpaka Palestine, sababu ni Khalid bin Walid akiwa katika hiyo jeshi pamoja na masahaba wenzake. Walam yabqa fi jasadihi qid shabrin illa wa alayhi tabi'u shuhada, hakuna sehemu utaweka kidole mkono wako shibri kwa mwili wa Khalid ila kuna alama ya upanga na injuries amepigwa kwa ajili ya Allah. Ukiweka kwa uso yuko na alama, hakuna mahali ambapo iko safi bila alama. Mwili wake ulivyochomwa na kupigwa na upanga, yote kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah. Akaishi hivi kwa miaka 60 na lengo lake ni kunusuru dini ya Allah. Na akawa Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia Waislamu, jichungeni na Khalid, msimudhi. Allah amempenda, Allah amemchagua, msiwahi kumkosea Khalid ibn al-Walid. La tuudhu Khalidan, msiwahi kumudhi mukataja juu ya babake alivyofanya, au mkamwambia wewe si ni yule uliyefanya hivi vita vya Badr, vita vya Uhud, ukawa sababu ya mtume kumwaga damu. Musiwe ni mwenye kumudhi Khalid bin Walid, fa innahu sayfun min suyufillah, kwa hakika Khalid ni moja katika upanga wa Mwenyezi Mungu. Sabbahu Allahu ala al-kuffar, na hakuna makafiri watakaokuja mbele yake ikiwa Khalid yaongoza jeshi, illa Mwenyezi Mungu huwapatia nusra. Kiasi cha kuwa Waislamu zama za Abi Bakar radhiallahu anhu alipokuwa khalifa, jeshi ikiongozwa na Khalid walikuwa wanajua tumeshinda, na naam, alipata nusra mpaka ilipofika wakati alipofanywa khalifa Umar bin Khattab radhiallahu anhu, akaona ya kwamba Waislamu kana kwamba wanaanza kumtegemea Khalid, hawamtegemei Mwenyezi Mungu. Akaona kwamba kuna shaki na yakini yao, wakisema kama Khalid yaongoza hiyo jeshi tumeshinda hizo vita. Akaamua kumbadilisha, akasema mwenye kuleta nusra ni Allah, si Khalid. Akamtoa Khalid akamweka Abu Ubaida.
Wengine wakasema kwamba Umar alikuwa na shida na Khalid bin Walid, lakini Umar malengo yake ilikuwa ni kubwa zaidi ya hapo, kwa sababu watu walikuwa wakisema kama Khalid ametuongoza, hiyo imeenda, hiyo tumepata. Akataka kusahihisha na kuwarekebisha Waislamu, kuwakumbusha kwamba nusra inatoka kutoka Allah. Akamshukisha Khalid asiwe kiongozi wa jeshi, akamweka Abu Ubaida radhiyallahu anhu. Na wengine wakasema ati Umar yuko na beef na Khalid bin Walid, lakini Umar alikuwa yuchunga imani za watu. Ayuha alahibba, alihudhuria jihad na alipenda jihadi kiasi cha kuwa asema, ma lailatun tuhda ilayya fiha arusun ana laha muhib au ubasharu fiha bighulam biahabba ilayya min laylatin shadidatin jalilatin fi sariyatin min almuhajirin usabbihu biha aladu. Asema nikipewa khiari tatu, niambie kwamba ngoja mke wako yajifungua amepata mtoto wa kiume amezaliwa, au nikaambiwa kuna binti unayempenda tunakuozesha harusi unaletewa leo usiku, au niambiwa nenda pamoja na jeshi ya Muhajirin ili hali wananyeshewa na mvua na baridi, wangojee kuwavamia maadui. Asema napenda zaidi kuwavamia maadui. Hivyo ndo alivyopenda jihad fi sabilillah, na jihad ilimshughulisha mpaka siku alipokaribia kufa alikuwa na one regret. Khalid bin Walid, kuna jambo moja ilikuwa ikimkera. Mwajua ni jambo gani? Ni kwamba jihad ilimshughulisha mpaka hakupata kuisoma Qur'ani sana, kiasi cha kuwa Qais ibn Abi Hazim asema, nilimsikia Khalid akisema, laqad mana'ani kathiran min qira'ati al-Qur'an al-jihad fi sabilillah, nimeshindwa kuisoma Qur'ani sana kama wenzangu, nimeshughulishwa na jihad mpaka nimeshindwa kusoma kitabu cha Allah. Naisoma kwa juu juu, lakini kwenda jihad huku, kwa nusuru Waislamu huku, mpaka nimeshindwa kuisoma Qur'an sana. Akishika mashaf akilia, asema lau ingekuwa si jihad ningeisoma sana Qur'ani, lakini jihad imenishughulisha. Leo watu wengine hawaisomi Qur'an. Umeshughulishwa na nini? Umeshughulishwa na nini? Kitabu cha Allah. Allah akimsimamisha Khalid mbele yake akimuuliza kwa nini hujaipatia muda kitabu changu, he has a good answer. Atasema ya Rabbi, jihad imenishughulisha, tunavamiwa na maadui, nasema ni wanusuru, tukimaliza huku ni kule, tukimaliza huku ni kule, mpaka mauti imenifikia. Akasema jihad imenishughulisha nikaishindwa kuisoma Qur'an sana. Wewe ndugu Muislamu uliokuwa hapa msikitini wa Jamia, nini imekushughulisha kuisoma Qur'an? Nitawapatia jawabu. Ukiona huisomi Qur'ani sana, hebu angalia ni kiasi gani unatumia simu yako. Miongoni mwa sababu kubwa ya watu kutoisoma Qur'ani ni watu kujishughulisha na simu. Angalia leo katika system, katika settings za simu zako, angalia screen time, umeangalia simu mara ngapi for the past one week? Kisha wewe mwenyewe utakuwa na jawabu. Kuna mtu ukiangalia screen time yake kwa simu kwa wiki 54 hours. 54 hours kwa wiki moja peke yake anaangalia simu, akiangalia, akiangalia, akitoka TikTok, Twitter, akitoka Twitter, Instagram, akitoka Instagram, Facebook, Facebook, WhatsApp, min huna ila huna, min huna ila huna. Nini imekushughulisha upatie wakati kitabu cha Allah? Khalid Ibn al-Walid kilichomshughulisha ni al-jihad fi sabilillah. Ayuha al-ahibba, Khalid bin Walid radhiyallahu anhu alitafuta shahada fi sabilillah, afe katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini mwisho alikufa kitandani. Asema, nilijaribu sana nikufe katika jihad fi sabilillah, niwe shahidi, na najua hapa nikiingia sitoki, mimi nitakufa shahidi, lakini kila wakati natoka salama, kila wakati natoka injuries mbili tatu niko salama. Asema nimetafuta shahada kwa kila njia, lakini leo nakufa juu ya kitanda. Kisha akawa Khalid bin Walid yajuta akiwa ni mwenye kusema, mimi nimekufa juu ya kitanda na nimekosa kufa kama shahid fi sabilillah. Namwombea, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amfikishe daraja ya shuhada insha Allah. Leo Iraq, Sham, kupiga vita wale waliojiita mitume uongo, Musailamat al-Kadhab, yote walikuwa wakiongozwa na Khalid bin Walid radhiyallahu anhu. Ana fadla juu yetu na tumwomba Allah amfikishe daraja ya shuhada. Ahibati fillah, kuna kauli kwamba Khalid bin Walid alikufia Hims, na Hims iko Suria, lakini sahihi ni kwamba alikufia Madina, kwa sababu alipochukuliwa uongozi wa jeshi akapewa Abu Ubaida, alirudi Madina na akawa yuko Madina, na aliswaliwa na Umar bin Khattab radhiallahu anhu katika janaza yake. Hili ni nukta muhimu kwa sababu wengi katika wanaoandika sira au wanaoandika tarikh husema kwamba alikufia Hims, lakini sahihi ni kwamba amekufia Madina, mahali ambapo masahaba wengi wamezikwa, na katika Baqi wamezikwa sahabi zaidi ya 10,000 radhiallahu anhu, akiwemo Umm al-Mu'minin Aisha, akiwemo wake zake Mtume wote wamezikwa hapo isipokuwa mmoja. Nani? Tulimtaja katika darsa za nyuma. Naam, isipokuwa wawili. Naam, isipokuwa wawili, sahihi. Madamu wawili umesema ni nani na nani? Khadija na Maimuna. Ahsan, sahih. Wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam wote wamezikwa Madina Baqi isipokuwa wawili, Umm al-Mu'minin Khadija na Maimuna pia. Ahsan, jazakallah khair. Na kuombea khair ya dunia na akhira. Jazakallah khair. Ama nimuozeshe mke? La, khairi ya dunia na akhira inakusanya kila kitu, sio? Barakallahu fik. Na hapo insha Allah tutakuwa tumekwamia darsa ya leo, na the next darsa tutazungumzia ghazwat Mu'ta. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipotuma jeshi wakiongozwa na Jaafar ibn Abi Talib, na Jaafar akauawa katika vita hivyo, akakatwa mikono miwili, na Allah akambadilishia Jaafar katika janna mbawa kama malaika.